Mwandishi wa habari kutoka CALES TV, nakushukuru kwa kunitembelea ofisini kwangu. Kwa majina naitwa Hassani Philip Mazara. Mimi ni kiongozi mwanzilishi na nimekuwa mwenyekiti wa kwanza wa klabu iliyokuwa ikijulikana kama Singida United 2000. Lakini baada ya hapo nilikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu cha mkoa wa Singida Sirefa kwa miaka 4. Leo hii napenda kutoa maoni yangu kuhusiana na mwenendo mzima unayehusiana na harakati za mpira wa miguu katika mkoa wetu wa Singida. Kwanza kabisa nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintotoa shukrani za dhati kabisa kwa wanasingida wawili ambao kwa kweli baada ya uongozi wangu kwenye Singida United 2000s waliamua kuichukua timu yetu na kuanza kuihudumia kwa kuiendesha kwa mpaka ilipofikia pale ambapo iliweza kuteremka daraja. Timu ya Singida United 2000s historia yake ni timu ya wananchi wa Singida ambayo tulianzisha mwaka 2000 baada ya kutoka serikalini. Asili ya timu hii ilikuwa ni timu ya idara ya maji. Sisi wa viongozi na wananchi wa wakati huo tukaamua kuirudisha kwa wananchi ili ipate kuungwa mkono na wananchi wote wa mkoa wa Singida, basi tukaipa jina la Singida United 2000s. Niendelee na pongezi zangu kwa ndugu yangu, rafiki yangu mkubwa Mzee Yusufu Mwandami ambaye aliamua kuichukua timu hii kwa kushirikiana na mwenzake Bwana Mwigulu Nchemba ambaye sasa hivi ni waziri wetu wa fedha. Waliendesha vizuri na waliisimamia vizuri timu hii ya Singida United 2000s mpaka ikacheza katika ligi ya Premier ya nchi yetu na ikatoa ushindani mkubwa. Vile vile niwapongeze sana viongozi hawa wawili. Baada ya hapo Singida United 2000 tukaambiwa kwamba ilikawa imeshuka daraja na ikawa imesambaratika. Baadaye sijui, sina uhakika na nitakachokisema, lakini ndivyo ilivyo. Tulisikia kwamba kuna timu ya benki ya DTB inahamishia makazi yake Singida, na sisi kama wapenda michezo wa Singida tukaipokea kwa mikono miwili timu ya DTB. Wakati huo ilikuwa imepanda daraja na kucheza Premier, lakini wakati huo huo ikawa inabadilishwa jina inaitwa Singida Big Star. Tukaipokea tukafurahi, tukasema imekuja kuwa mkombozi wa michezo katika mkoa wetu. Singida Big Star ilitoa ushindani mkubwa katika Premier League. Tukaipenda sana na tukaiunga mkono kwa nguvu zetu zote. Nani mmiliki wa Singida Big Star? Mimi kwa sasa kwa kweli siwezi kusema moja kwa moja ni fulani, lakini ilionekana kuna mdau ambaye ana mapenzi mema na mkoa wetu wa Singida, basi ndio akawa ameileta hiyo DTB na kubadilisha jina kuwa Singida Big Star. Ikatokea sintofahamu, Singida Big Star ikaonekana kwamba labda katika masuala ya uendeshaji iingie joint venture na timu au shule za Fountain Gate, ikapelekea kuitwa Singida Fountain Gate. Singida Big Star ikahama ikaanza kuitwa Singida Fountain Gate. Lakini bahati nzuri sisi watu wa Singida ni wakarimu, washabiki wa mpira wa Singida ni wakarimu kweli kweli. Tukaipokea Singida Fountain Gate, tukaishabikia, tukaipa support yote kama wachezaji wa 12 kiwanjani. Singida Fountain Gate tukaenda nayo, lakini baadaye tena ikaja ikaonekana Singida Fountain Gate imehamishia makazi yake Mwanza. Kwa kweli sisi washabiki na wapenzi wa Singida tuliokuwa ndani ya mkoa na nje ya mkoa tukawa tumepata sintofahamu kubwa.
Inakuwaje timu yetu ya Singida Fountain Gate sasa inahamishia makazi yake mkoani Mwanza? Tukawa na sintofahamu kubwa. Wakati tukiendelea kuwa na sintofahamu kubwa, hatujui kinachoendelea, zikazuka tetesi kupitia kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari kwamba kuna mdau ama wamiliki wa timu ya Ihefu wanaihamishia timu ya Ihefu katika mkoa wetu wa Singida. Vile vile kwa kutokana na ukarimu tuliokuwa nao na mapenzi ya michezo tuliokuwa nayo, tukamshukuru Mwenyezi Mungu tena, tukasema alhamdulillah, timu ya Ihefu inakuja kututoa tena kimasomaso. Watu wa Singida tunaendelea kufurahia mpira wa miguu na ligi ya daraja la Premier katika nchi yetu. Tukaipokea Ihefu kwa vigelegele na shangwe kubwa, na tukawa baadhi yetu tukawa na sintofahamu, tukawa na maswali mengi ya kujiuliza, hii inakuwaje? Tumetoka kwenye Singida United tukakubali, tumekuja kwenye Singida Big Star tumekupokea, tumehamishwa tukapelekwa kwenye Singida Fountain Gate tukaipokea, na sasa tuko kwenye Ihefu inayoelekea kuitwa Singida Black Star. Tunasema hii dhamira ni njema, lakini pale tuna mdau anapoamua kuwekeza kwenye masuala ya michezo, especially mpira wa miguu, lazima afahamu kwamba mpira unapowekeza kwenye clubs za mpira lazima iendane sambamba na kutengeneza brand ya timu unayotaka kuwekeza. Brandi, ukiwa na brandi ambayo haisomeki vizuri, leo Singida United, kesho Singida Big Star, kesho kutwa Singida Fountain Gate, Mtondogo Singida Black Star, fan base yako inaendelea kumong'onyoka. Hautopata uungwaji mkono kwa kadri unavyoweza kufikiri, kwa sababu hawa wapenzi wa mpira huwa wanapenda brandi ya timu yao. Kwa mfano, leo Simba Sports Club ama Yanga African Sports Club, hizi ni brand na ndio maana zimedumu kwa muda mrefu na zina fan base kubwa. Ushauri wangu kwa wadau hawa, kwa mdau huyu mwenye mapenzi mema na mkoa wetu wa Singida kwenye eneo la mchezo wa mpira wa miguu, embu asimame kwenye kujenga na kutengeneza brandi inayohusisha Singida, na sisi wapenzi wa mpira wa miguu wa Singida tutamuunga mkono kwa hali na mali. Kuhusiana na kuendeleza vipaji kwa wazawa na watoto wa Singida, ukweli usioweza kufichika, kwa sababu lengo letu hapa ili tutengeneze fan base, mapenzi ya dhati ya wanasingida kwa timu yao, lazima ihusishe na kunyanyua vipaji kwa vijana wazawa wa Singida. Kwa bahati nzuri, katika mfumo wa uendeshaji wa vilabu hasa vya mpira wa miguu, mfumo unaanzia kwenye under 15. Under 15 ni vizuri na washauri huyu mdau na washauri wadau wanayewekeza kwenye timu yetu hii ya Singida Big Black Star wangeanzisha timu ya under 15 yenye watoto kwa asilimia kubwa wazawa wa Singida. Lakini hata kwa hawa under 20 vile vile ni vizuri wakachukua wakarekruti watoto wa hapa Singida. Bahati nzuri watu wenye asili ya Singida wana vipaji vikubwa katika football na michezo mingine. Tumeona ukianza hata kuangalia kutokana na asili ya Singida na majina yao, utaona wachezaji wengi sana ambayo wanachezea kwenye Premier League, kwenye vilabu vingine vya nje ya Singida, wana majina yanayonasibishwa na Singida. Kwa hiyo nini maana yake? Ni kwamba sisi watu wa Singida kutokea Manyoni mpaka Iramba tuna vipaji vya kucheza mpira wa miguu. Kwa hiyo
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.